Sehemu ya kwanza kabisa inaanza namna hii. Ilikuwa ni katika misitu fulani majira ya asubuhi, wakati huu kungu kungu bado umetanda vizuri tu, baridi kali. Kuna gari nyeusi ambayo ilikuwepo imembeba mtu fulani ambaye huyo alikuwa ni mateka, ametekwa kutoka katika kikosi fulani cha wanajeshi, na kuna sehemu ambapo alikuwa anapelekwa mtu. Hili ni tukio ambalo lilikuwa limetokeaga nyuma kidogo kabla ya kuanza katika wakati husika katika movie hizi. Ni kumbukumbu za nyuma kidogo katika kambi ya maadui materrorist. Hawa ni watu ambao wamekuwa wakifanya biashara za magendo, wanauza madawa kulevya, wanateka watu kwa ajili ya pesa na vitu vingine vingi sana kama hivyo. Pia wamekuwa wakitishia serikali kwa muda mrefu. Basi leo walimkamata miongoni mwa wanajeshi ambao amekuwa ni tishio na ana nafasi kubwa sana katika jeshi la nchi ya China.
是谁派来杀我的？
Sasa huyu ndo aliweza kukamatwa. Anaotakiwa ni mtu ambaye anaitwa Profesa Zhu. Anauliza mhusika wetu yuko wapi? Anambia sikiliza. Kama mngekuwa mnamhitaji msinge nikamata mimi, mngemkamata mhusika.
一个一个。
Sasa mnanikamata mimi afu mnaniuliza mtu mwingine yuko wapi na kwamba mimi natembea naye kichwani. Wapuuzi wakubwa ni ninyi. Wavutwa chuma.
叔叔，
Zhu yuko wapi? Lakini kwa mbali kuna chata iko hapa mzee. Jamaa anacheka tu. Akamwambia atakuwa kichwani kwako muda si mrefu. Pigwa kichwa kichwa. Hai, uvamizi mzee. Mwanaume akajibu shambulizi. Mwambo anamuita Mr. Zhang. Ha, ni moto. Yes. Hewa naye. Mwanaume amechomoka nje namna hiyo. Bado chuma inalia mzee. Ye baba. Haya.
报告，任务已完成。你没事吧？
Sasa huyu ni mtu na pacha yake wamefanana copyright. Jamaa amechomoka, lakini njia kubwa ilikuwa ni kujua kwamba kambi ya maadui iko wapi, ndio maana mmoja ilibidi ajikamatishe kwa maadui. Hai, basi hapo nadhani kwamba umeshanielewa. Sasa twende sambamba mzee. Chuma chuma inalia. Ah, twendeni. Kusonga mbele. Mapacha wamefanana copyright. Mmoja anaitwa Zhang Wei, mmoja anaitwa Zhang Hui. Hawa jamani vicheche balaa. Moto. Maskini miongoni mwa wanajeshi ambao walikuwa wanawategemea sana aliweza kupigwa risasi. Bado miambo anakuja hapo nyuma. Niya! Chuma. Aisi, yani ni kwamba hakuna muda wa kugeuka. Huu ni muda wa kusonga mbele. Tunapogeuka tayari unampa adui muda wa kukusogelea. Sasa ni kusonga mbele.
快走啊！
Aise. Bado chuma inapekechwa mzee. Inaitwa wapekechee style. Wanawapekechea chuma balaa.
Braza maskini ameshambuliwa. Kaka huyo ndo mkubwa, alafu huyu ambayo hajashambuliwa ndo mdogo.
别哭，
Aambie tu kwamba mdogo wangu sidhani kama hii safari naweza kuifanikisha,
我是不会死，
ila
你的精神
naomba uweze kutuma salamu zangu kwenye familia ya kwamba nilikuwa nawapenda sana, na pia naomba muweze kubaki muishi kwa amani. Tutakutana maisha baada ya haya. Maisha si mara moja, bali kuna maisha baada ya maisha haya. Kwa natumaini ya kwamba ndugu yangu tutaonana. Walikuwa wanapenda sana kupingiana ya kwamba lazima wataonana, ahakikishe kwamba pia yani maelezo aliyopewa anafuata, aweze kuitazama familia vizuri. Mama yao yupo kwa sasa umri umeshaenda. Brother, I say, alikinga kaka.
我记住你说的话了。
I say. Yeah. Zang alilia sana baada ya kumpoteza ndugu yake maskini. Twende! Sasa siwezi kumwacha kakaangu. Kaka! Yeah. Walikuwa ni mapacha kufanana, yani identical twins. Maana kuna fraternal twins alafu kuna identical twins. Sasa hawa walikuwa ni identical twins. Sasa ni kukimbia mzee, kusalimisha maisha. Chuma zinalia. He bwana. Sasa mwamba amedondoka. Jamaa yeye akili yake ilikuwa kwa kaka, maana hajui kama kaka yake amekufa au imekuwaje. Lakini naye pia aliweza kukutanika na manyambisi. Kama jinsi unavyofahamu manyemera wanaga utani.
你永远和我在一起战斗，迎风而立。
Jamaa anasikia sauti kwa mbali sana, kwa kumbe brother akufa. Mwamba alipigwa chuma nyingi. Pigwa risasi za kutosha. Ila maneno ya mwisho kaka yake aliweza kuyasikia kwa mbali sana. Kwa dogo alikufa, na hizi zilikuwa ni kumbukumbu za kaka mtu akimkumbuka ndugu yake jinsi alivyoweza kumpoteza miaka kadhaa iliyopita.
我
Jamaa anafanya kazi katika kitengo ambacho kinaitwa G12
叫张浩，
akiwa kama mwanajeshi maalum.
在一家
Ni miaka mingi sana anasema imeweza kupita, lakini
叫张辉，我们是孪生兄弟，我们性格不同，
kumbukumbu za ndugu yake zimekuwa zikimjia mara kwa mara.
就是参军
Tofauti na kufanya kazi katika G12, pia alikuwa akijiwekeza katika sehemu fulani, maana alistop kwenye majukumu ya kijeshi kwa muda fulani.
选了我哥也
Yaani baada ya lile tukio kutokeaga la kumpoteza ndugu yake, alistop majukumu ya kijeshi.
是名军人。我的人生或许就是
Ila sio kwamba alikuwa ameacha kazi ya jeshi moja kwa moja, ila aliona tu apumzike ili kichwa chake kikae vizuri. Leo ilikuwa ni miaka 5 sasa imepita, na leo ilikuwa ni kumbukumbu ya kwenda katika kaburi la ndugu yake. Alikuja pamoja na mama na baadhi ya ndugu wengine katika familia, akiwa pamoja na kiongozi wake ambaye anaitwa Liu Gongzang. Liu Gongzang ni kiongozi wake katika jeshi katika kikosi cha G12. Jamaa akiwa katika kazi anaitwa Muye, ila jina lake la nyumbani ndo Zang, ambayo Zang pia ni jina la ukoo wao. Mama anasema, Zang mwanangu, nimekumisi sana baba eti. He, nimekumisi sana baba. Mama hupenda kumuita kwa jina kama baba. Kama tukibongobongo jinsi mtoto wa kiume unakuta mama anamuita baba, unaona hivyo yani. Basi majira usiku mwanaume anarudi zake ghetto.
Washa taa freshi. Picha pia za kwake pamoja na ndugu yake ziko. Imekuwa ni ngumu sana kuweza kumsahau maana ni pacha wa kufanana. Hawa watu wawili walikuwa wana ndoto za kuja kuwa wanajeshi. Lakini personality zao zilikuwa ni personality, yani tabia zao zilikuwa ni tabia mbili tofauti. Isipokuwa waligongana kwenye ndoto tu.
和我哥
Ndugu yake siku zote alikuwa anapenda sana kuwa mwanajeshi.
时候最爱描绘的
Na waliweza kufundishwa na mwalimu mmoja, alifundishwa kila kitu.
约定。
Isipokuwa yeye amekuja kuwa mtaalam sana wa masuala ya kiofisi. Unaona mambo? Na hata sasa hivi pia yuko katika upande wa ofisi, japokuwa aliweza kusomeaga jeshi zamani. Isipokuwa ndoto za ndugu yake ilikuwa ni kuja kuwa mwanajeshi mkubwa sana.
行了，看什么呢？
Basi leo alikuja kuonana na machali zake hapa.
哎，怎么样？准时吧？从来没有迟到的习惯。噔噔噔噔。
Chali anaitwa Tony, mwenye maglasi anaitwa Tony, jina lake original anaitwa Sudan. Na Amuye jina lake kabisa anaitwa Ren Tenye, mtaalam sana huyu jamaa Ren Tenye.
游戏草图吧？说对了，这是一款关于中国军人的 A。
Jamaa anasema nina project maalum ambayo inaweza kuitwa AVG. Hiyo AVG inakuwa ni kama game fulani ambalo ni kukusanya watu maalum ambao wataweza kumsaidia kwenye kazi fulani. AVG game hiyo itajumuisha Future Warriors. Yani aliweza kuipa jina AVG game, lakini itajumuisha Future Warriors, mashujaa wa baadaye ambao wataweza kumsaidia kwenye kazi fulani. Sasa ni kuweza kuwakusanya hao watu ambao watafanya nao kazi hiyo. Basi leo pia kuna mission fulani ya kwenda kumkomboa mtu fulani ilikuwa iko mezani. Huyo mtu alikuwa amehifadhiwa kwenye kambi za wazee wakubwa, anaitwa Professor Zhu. Kwa ina maana baada ya ile operation ya miaka mingi iliyopita, Professor Zhu alikujaga akatekwa. Sasa maana alikuwa anatakiwa, kuna process fulani wanataka kumtumia kwenye hizo, maana hao kumbuka ni maadui. Kwa wao wanapewa kazi yoyote wanafanya, ukimpa pesa bana namtaka mtu fulani, basi wao wako tayari kufanya. Huyu profesa ana uwezo kutengeneza silaha zenye uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo alikuwa anatakiwa hiyo program alionayo, teknolojia alionayo, hawezi kuishia kwa majamba, hawa wanaitwa manini hawa? Kwa waasi tuseme wa nchi. Majasusi. Sasa kilituma kikosi na kiongozi ambaye alikuwa kiongozi alikuwa sio mwingine bali ni mwambo anamuita Muye. Muye hii kazi anafanya tu kwa sababu ndugu yake ndo alikuwa yuko nayo. Pia ilikuwa ni ndoto yake, lakini hakujikita sana kwenye upande wa jeshi. Yeye alikuwa amejikita sana katika upande wa kukaa ofisini. La baada ya ndugu yake kupoteza maisha, alijikuta yani spirit yake imeongezeka sana katika upande wa jeshi. Yaani walikuwa ni ndugu lakini personality mbili tofauti. Isipokuwa waligongana tu ya kwamba kila mmoja alikuwa anataka kuja kuwa mwanajeshi. Isipokuwa mwamba yeye alikuwa anapenda sana kukaa ofisini. Ila yani ni ile kwa mfano umekaa na ndugu yako, ndugu anapenda kitu fulani na upo unajikuta unakipenda. Ndugu yake alikuwa anaweza tu akakaa na chora picha za wanajeshi hivyo yani. Kwa akajikuta amependa kulingana na ndugu yake yani. Tuseme bendera fata upepo. Sasa mission ilikuwa ni ngumu sana, maana maadui wana silaha zenye uwezo mkubwa, pia wako wengi sana kinamba. Nakwambia ilikuwa ni shida. Haya. Waona sana kwamba watafanikiwa. E bwana, hii mambo anaita G12 Special Soldiers, ikiwa ni sehemu ya kwanza. Mtende tukachungulie G12 Special Soldiers sehemu ya pili. Inasemaje? Wazee wa kwata. Piga kwata balaa. Shida.
吻着他，抱着
Lakini kumbuka tu ambao anakuwekea maneno ya Kiswahili ni I am the Alpha King.
他，请告诉他，吻
Kwa huduma bomba kama hizi unakuja WhatsApp pale unatuma neno mwongozo kwenda namba 0766033959 na hapo mambo yatakuwa safi kabisa.
最还会跳吗？我的大雨
Haya, tusonge mbele katika sehemu inayofuata, wanaita G12 Special Soldiers.
唤醒，
Haya.
在这里别害怕，Baby I hate you, but